Jana tumekamata tena mteja mwingine ambaye amefanya hujuma kwenye miundombinu ya wizi wa maji. Mteja huyu yuko mtaa wa Ngaranumbe, kata ya Kimandoro. Jina lake ni Christopher Msandi. Amejiunganishia maji kinyume cha utaratibu. Amekatiwa siku nyingi kidogo tangu mwaka 2017 hivi, na kadri tulivyokuwa tunafuatilia tunaona ile mita ipo vile vile. Kumbe yeye alikuwa amefanya tofauti na tulivyokuwa tunafikiri. Sasa alivyojiunganisha sijui alijiunganisha lini, lakini tulichokiona ni kuwa amefanya maunganisho mara mbili, bypass tunaita, kabla ya mita. Kwanza ameunganisha akaweka kwenye chumba chake cha kulala, master bedroom, yani kule kwenye vyoo na bafu. Baadaye akaweka tena bypass nyingine akaipeleka kwenye tanki ambalo lilikuwa linaingiza maji wakati wote. Kwa hiyo huyu kama ni kufanya uhalifu amefanya mara mbili.
Naona ni sahihi kabisa kwa serikali kuwashikilia watu ambao wanatumia maji kinyume na sheria, kwa sababu sisi wengine wananchi tunalipia maji ya serikali kwa usahihi, ila kuna watu wengine baadhi yao wanataka watumie mali ya serikali kinyume na sheria, kitu ambacho sio sahihi. Kwa hiyo mimi naipongeza serikali kwa kutekeleza wajibu wake kwa kuhakikisha kila mwananchi anafuata sheria kama ilivyopangwa. Kwa wananchi wanaojishusha kwa wizi wa maji pamoja na wao waliokamatwa, mimi naomba wananchi wote tusimamishe huu utaratibu wa kuamua kuchukulia vitu vya serikali kinyume na sheria, kwa maana sio sahihi na utakamatwa, utawekwa ndani. Sasa sioni kama kuna umuhimu wa kufanya kitu kama hicho katika nchi yako kama wewe ni mzalendo wa nchi.
Ushauri wangu kwa wananchi wengine wasijifanyie vitu kama hivi, kwa sababu vitakuwa vinaharibu mfumo mzima wa maji. Yaani watakuwa wanafanya kosa ambalo sio vizuri kwa taifa. Kwa hiyo kama mtu anahitaji maji ni bora akaenda idara ya maji na akapewa hivyo, akapewa labda sehemu yake ya maji, kuliko kuchukua hatua ya kufanya kitu ambacho ni kinyume na sheria.